Ikiwa ni Jumapili ya tano baada ya Pasaka kwa mjibu wa kalenda ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tunajifunza namna ya kuomba. Na hapa neno kuu la wiki hii linasema ombeni kwa jina la Yesu. Sisi wa Dayosisi ya Karagwe tumesali katika usharika wa Nyakashenyi, Nyakahanga. Usharika huu unaongozwa na Mchungaji Eliet Kiza. Tukiwa usharikani hapo, askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza amewataka waumini wa kanisa hilo kuomba na kungoja mapenzi ya Mungu yatimizwe badala ya kumfanya Mungu kama mtumishi wao.
Liko eneo la watu wanaoomba kana kwamba wanataka kubadili mapenzi ya nini? Ya Mungu. Kubadili mapenzi ya Mungu. Wanalazimisha, wanaamuru, wanamfanya Mungu kuwa mdogo, Mungu kuwa mtumishi wao wanayeweza kumwamrisha na kumzuia na kumkataza na kumruhusu. Yaani wao wanageuka Mungu, Mungu anageuka kuwa wao katika maombi. Hamjawaona? Utafikiri Mungu anamfuga nyumbani kwake, anaweza kumfungulia na kumfunga wakati anapopenda kwa kadri anavyopenda yeye. Hao nao wapo. Kwa hiyo kuomba kwa bidii sio kubadilisha mapenzi ya Mungu, ni kumwonyesha kwamba ni yeye aliye na kile tunachokiomba, na tunachoomba afunue mapenzi yake. Wako watu unaweza kumwona anapoomba jambo likatokea, badala ya Mungu kupata sifa, yeye ndiye anabeba nini? Hamjawasikia? Mimi ndiye transformer, mimi ndiye mwenye maombi ya upako, ni kukugusa kila kitu kinabadilika. Yaani yeye anageuka Yesu na Yesu anageuka ndiye anayeombewa. Ni hatari sana.
Askofu Bagonza amesema kuwa mara nyingi maombi ya watu wengi hayajibiwi kwa sababu wengi huomba kwa lugha za watu wengine, na hapa akatoa ushuhuda.
Umewahi kujaribu kuomba kwa lugha yako? Nenda ujaribu leo. Piga magoti hata kama ni dakika moja tu, hata nusu dakika, mwambie Mungu hitaji lako, uone kama hatatenda. Hatendi kwa sababu unaomba kwa kutumia imani ya watu wengine, hujatumia ya kwako. Nenda katumia ya kwako, uone kama hutatendewa unachoomba. Mimi pia niliwahi kuwa hivyo. Nilikuja kupata nuru nikiwa mchungaji wa usharika kule Marekani. Nilikuwa mchungaji wa usharika kwa miaka 3, usharika fulani. Sasa katika kipaimara nikiwa nimekaa na watoto wale vijana wa kipaimara wiki za kwanza kwanza, nikawa nataka kuwazoeza pia waombe. Kwa hiyo kabla hatujaanza kipindi namchagua mtoto mmoja aombe kwa ajili ya kuanza kipindi. Kwa hiyo nikamchagua mtoto mmoja, Kevin, hebu tuombee tuanze kipindi. Akasema tuombe, of course kwa Kiingereza. Alafu akaanza, dear God, good morning. Hebu imagine mchungaji wa Kilutheri aliyetoka Tanzania anasikia mtu anamwambia Mungu good morning. Ilikuwa Jumamosi asubuhi. Dear God, first of all, good morning. God, you know dad is sick. Can you go at home and take care of him? Mtoto huyo anaongea na nani? Na Mungu, kwa kutumia lugha yake na jinsi anavyofanya nini, anavyomfahamu. Sasa tunavyoomba, na kama mlivyosikia Bwana wetu Yesu Kristo anawafundisha wanafunzi wake, mmeona mambo ya ajabu katika sala ile? Mmeona mbwembwe? Anatumia lugha ya kawaida. Sasa kinachowazuia nyinyi kutumia lugha ya kawaida ni kitu gani? Tate nsheichwe waitoleire mota nayo tesara Katonda isheitwe kwa kweli ni shasha wakunjuna otambira ni sala hiyo. Lakini sisi tumefikiri sala ni kutumia maneno ya watu wengine na staili za watu, wakati kuomba ni kupeleka mahitaji yako kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa lugha yako na kwa namna yako, sio kwa namna ya mtu mwingine.
Lakini je, uliwahi kujua kwa nini kuna haja ya wewe kuomba? Hebu tumsikilize Askofu Bagonza.
Ili Mungu afunue mapenzi yake tusiyoyajua. Tunajua mapenzi yake yatatimizwa, lakini si mapenzi yake yote tunayajua. Kwa hiyo tunatumia fursa ya kuomba ili yale tusiyoyajua tuweze kufanya nini? Kuyajua na tuyapokee. Tukishayajua tufanye nini? Ndio maana tunasema mapenzi yako yatimizwe. Kuomba ni kujimwaga na kusema yote niliyo nayo hayawezi isipokuwa wewe. Na mara nyingi Mungu hatendi kama hatujafika hatua ya kusema sisi tumeshindwa, tunakuomba wewe ufanye. Tunamwonyesha Mungu kwamba ni yeye peke yake tunayemwamini. Tukikosa kwake hakuna mahali pengine pa kufanya nini? Pa kukata rufaa. Kuomba ni kutimiza agizo lake. Si umesikia amesema muombapo semeni. Muombapo semeni. Hilo ni nini? Ni agizo. Na mahali pengine akasema ombeni nanyi tapewa. Kwa hiyo ametuagiza tufanye nini? Tuombe. Kuomba ni kushukuru kwa tuliyokwisha pata.
Aidha, wanafunzi wa Bwana Yesu walipomuomba yeye kuwafundisha namna ya kuomba, alisema hivi.
Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu.
Tukutane wakati mwingine shambani mwa Bwana kuitenda kazi yake. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe.